Kama abiro tieko mor gi ilo ma gin go, ma kata dwond mon ma mieni gi chwogi ok nowinji.
Erewa ni kanyo. Kisekoso ne Nyasaye, mano kum mar Musa. Nyasaye nyiso jo-Israel niya, nikech usekoso kuseketho Sabato, gimodong' niya, kata mon binene ka ok kin e twech ok inyal nyombo. Nyombo tek malich kin e twech, nikech ok inyal kata kosetweyi jela kocha, kata chiegi mobiro kanyo inyiero mana kode gi chien ke dhoge rangach to buonjo kino to onge. Inyal timo onge, nikech inyiero mana kode gi chien. Koro miya mabiro bedo kanyo ni biro nyiero onge, nikech ng'ama nyombo onge. Sama ne gin e kum e piny Misri, e piny Babylon. Mano e gima temo. Otherwise, atieko dakika no, koso mede? Ah, sawa. An gi 2 minutes. Atieke tang' tena atieko maber kabisa. Ah, watiek ane gi Jo-Hibrania 8 2:8. Jo-Hibrania 8:2. Hibrania 8:2. Jo-Hibrania 8:2. Deep time la time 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 time. Ah. Deep getting the book of Hebrews is a problem. Today the books have become a problem to all of us. Ah, la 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 la. Ah, ah, deep Hibrania ni tole kama tini. Ah, ah, you said yene new kawa ni. Ni Timotheo, mama Philemon, Ibrahim usika abero western wacho.
8
Tembelo sound neno be. Ndaya leza gimoro ka.
8 verse 2 wacho kama. 8 verse 2 wacho niya, owacho kamae, obet kanyo ka otiyo kama ler mar adier, ma en hema ma Nyasaye ema oguro, to ok dhano.
Dhi mbele.
Jodolo madongo duto oketi mondo ochiw mich kendo otim misengini. Omiyo jodolowa madongo ni, omiyo jodolowa maduong' ni bende nyaka bed gi gimoro mochiwo.
Awegi kanyo kimedo dhi kanyo wacho ni kisomo to wacho niya, jodolo abiro wacho ka jodolo ne ting'o mogo. Piny masani Yesu nosetieko dolo te. Sani onge dhi gi mogo, Yesu rembe noromo. Sani onge dhi gi mogo, en ema obedo ka jadolo maduong', rembe manoting'o kaka mogo go te nyaka piny ma mitimo go te. Onge gima chielo machako wacho dolo mikak geno kendo. Otherwise, dakika nadongo. Ah, rumo. Achide, achide kabisa.
In fact leo nimekuongezea dakika mingi leo. Leo umekuwa na dakika nyingi, umelamba mic leo sana. Ila shida umeshindwa kuthibitisha Sabato. Haya, una dakika 5.
Mwalimu,
Nakupa dakika 5.
huyu mbwana mtu mungwana sana.
Leo nimempongeza, hata nilimpongeza hapa tulipokuwa na majadiliano binafsi. Leo amejitahidi kuwa na maandiko.
Kwa sababu amefundisha watu lugha. Amesema ya kwamba Waislamu wanajitayarisha siku ya Ijumaa, ambao siku ya Ijumaa siku ambayo inayofuatia ni Jumamosi, ambao ni mosi. Mosi ni moja.
Adier mar adier.
Mosi ni mo. Sasa wiki iko na siku 7 mwalimu.
Naam.
Si wiki iko na siku 7. Sasa anajaribu kuambia Wakristo wenzake na Wasabato wenzake ya kwamba siku ya Ijumaa ndio siku ya 7.
Naam.
Kwa sababu siku ambayo inayofuata ni mosi, ambayo ni siku ya Kwanza.
kwanza. Naam.
Kwa hivyo kama leo ni siku ya Jumamosi, kwa lugha ya Kiswahili ni mosi, na maana si 7. Kwa hivyo saba Saba tulitoka jana, yeye ndiye amesema, sio mambo yangu. Amefundisha watu hivyo. Akatoa kitabu ya Kijaluo, Biblia ya Kijaluo, akasoma nyuma ya kitabu ya Kijaluo ikasema ngeso.
Mwalimu, hao ndio wenye walikuwa watolewe leo.
Hawa ni wakubwa sana. Mwalimu, ngeso. Ana, nataka unisikize. Ukisikia neno ngeso,
Mwalimu, hii kelele inatokana na nini?
sijui ni nini mwalimu.
Haya.
Ukisikia neno ngeso kwa Kijaluo, ngeso ni kwenda kufanya shopping kwa Kijaluo, ng'aneti ngeso, ambapo kufanya shopping haiwezi kuwa siku ya ibada. Umejua yule jamaa amenifurahisha sana. Ngeso, ngeso ni siku ya kwenda kufanya shopping, ndio ngeso Kijaluo. Aha. Kwa hivyo
Hebu jaribu kwenda pale.
ni nini? Oh, nikuja hapa mbele.
Hebu rudi mbele huko tuone.
Aha. 1 2. Haya. Kwa hivyo ukisikia neno ngeso,
Mitambo zinaenda ngeso. Haki ya Mungu tena. Hebu badilisha tuone.
sawa mwalimu. Sasa ukisikia neno ngeso kwa Kijaluo ina maana kuenda kufanya shopping. Sasa kufanya shopping haiwezi kuwa siku ya ibada. Mwalimu akasema ya kwamba Yesu alikuja akamaliza yote. Hebu tusikie Yesu. Yesu naye anasema nini? Kitabu ni cha Mathayo 12:5.
Mathayo 12:5 inasema. 12:5
Hayo ni maneno ya Yesu.
inasema 12:5 nimeipata, inasema
Si maneno yangu. Na
wala hamkusoma katika Torati kwamba
wala hamkusoma katika Taurati kwamba siku ya Sabato
siku ya Sabato makuhani hekaluni huinajisi Sabato
makuhani hekaluni huinajisi Sabato wasipate hatia.
wasipate hatia?
Mwalimu, hebu mpe huyo asome kwa Kijaluo.
Naam.
12
Mathayo
12:5 Mathayo.
kwa kile Kijaluo changu kidogo ni
Yeah.
apar gariyo abich, sivyo?
Habari gari ya beach.
Kumbe naenda
1 2.
endelea kusoma.
Mathayo 12 wes 5 owacho kama: Koso pok usomo e chik Musa ni chieng' Sabato ka chieng' Sabato jodolo tiyo e hekalu, ka ketho chik Sabato, to kata kamano gionge bura.
Kwa hiyo mwalimu, inasema ya kwamba hamjasoma ya kwamba siku ya Sabato makuhani huiharibu siku ya Sabato, lakini hawana hatia. Kwa hiyo makuhani wanaharibu Sabato, lakini hawana hatia. Ina maana ukiharibu Sabato hauna hatia. Hayo ni maneno ya Yesu. Ebu Yohana 5 kare matindo 18. Jo-Yahudi to wacho nang'o e wachno?
Ujue muda wako umepita, kwa hivyo na kuongeza dakika 1.5.
Yohana 5:17.
Mpaka 18.
17.
Mpaka 18.
To Yesu nodwokogi niya,
To Yesu nodwokogi niya,
Wuora pod tiyo nyaka chil kawuono,
yaani Yesu aliwajibu ya kwamba siku ya Sabato ambayo haifai ifanye kazi, Mungu anafanya kazi.
kendo an bende atiyo mana kamano.
Kwa hivyo Yesu pia anafanya kazi. Yaani hii siku ya Sabato ya kutofanya kazi haipo. Endelea.
Mano nomiyo Jo-Yahudi oramo ni nyaka nege.
Kwa hiyo Wayahudi wakaamua ya kwamba mpaka wamuue Yesu.
To ne ok gidwar nege nikech ketho Sabato.
Ni hawakutaka kumuua kwa sababu ya kuharibu Sabato tu.
To ne gidwaro nege bende nikech nopiem gi Nyasaye.
Tena walitaka kumuua kwa sababu alikuwa analingana na Mungu. Tulia mwalimu. Kwa hivyo Yesu mwenyewe Wayahudi walitaka kumuua kwa sababu ameharibu Sabato. Sasa kama Yesu mwenyewe aliharibu Sabato na akaambia watu ya kwamba Mungu anafanya kazi siku zote na watu pia wafanye kazi, anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Yesu ashaharibu Sabato, nyinyi mnang'ang'ana na nini?
Mwalimu, sikiliza, kwa kuwa tayari muda umeisha na kupatia dakika 3 za kusummarize leo, kwa sababu muda umetupiga chenga, hatutakuwa na kipindi cha maswali hayo.
Naam.
Maswali tutacarry forward mpaka kesho.
Naam.
Kwa hivyo malizia hizo dakika 3, hautakuwa na dakika zingine tena.
Sasa nisomee kitabu ya Wakolosai 2:16.
Wakolosai kwa Kijaluo, kwa lugha gani?
Lugha yote tu mwalimu.
Wakolosai ngapi?
2:16.
Inasema Wakolosai 2:16 inasema, basi mtu asiwahukumu ninyi
Kwa hivyo mtu asije hapa Sindo akawahukumu watu wa Sindo.
basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji,
Mtu asiwahukumu ninyi kwa sababu ya vyakula hata vinywaji,
au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi
hata kwa sababu ya sikukuu, hata mwandamo wa mwezi. Endelea.
au Sabato.
Hao siku ya Sabato Musa asiwahukumu. Hii ni maneno ya Biblia. Mtu asije akawahukumu ati oh, hii ni Sabato, hii msifanye kazi. Biblia imekataa. Mtu asije akawafanya nini? Akawahukumu. Ikiwa mtu hafai awahukumu kwa sababu ya siku ya Sabato, nini inafaa ifanyike? Filipi 4:4 mwalimu.
Wafilipi 4:4, Wafilipi 4:10, 4 ngapi?
4:4. 4:4 mwalimu mpaka 6.
Wafilipi 4:4 inasema furahini katika Bwana siku zote.
Kwa hivyo tufurahi kwa Mungu siku zote, si siku ya Sabato, tufurahi kwa Mungu siku zote.
Tena anasema furahini,
Tena Mwenyezi Mungu anarudia kwa kusema tuwe na furaha siku zote,
upole wenu na ujulikane na watu wote,
tuwe na upole na upole wetu julikane na watu wote, kwa sababu Mungu yuko karibu na sisi, si siku ya Sabato peke yake.
Bwana yu karibu. Msujudie kwa neno lolote,
Kwa hivyo tusujudie Mwenyezi Mungu kwa neno lolote,
bali katika kila neno kwa kusali
bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru.
na kuomba pamoja na kushukuru.
Kwa hivyo imebaki kuomba kila siku na kusali. Mwalimu, 24:36 Qur'an. 36 Qur'an. Hii maneno ya Sabato hakuna.
Surati Nur
Tufurahi kwa Mungu kila siku kwa kufanya ibada, tusali na tuombe na tufurahi. Hii ndio sheria ambayo imebaki, na mtu asije kuhukumu kwa sababu ya Sabato.
namalizia, inasema waonekane kwa kusali nyakati tano
24:36 namalizia. Mwenyezi Mungu katika Qur'an anatuambia tuonekane katika kuswali katika nyakati tano,
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe,
katika nyumba ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe humo, na humo litajwe jina lake.
na humo litajwe jina lake, yaani misikiti.
Yaani, kwa hivyo sisi tunaambiwa tuingie misikitini kila siku.
Ndawakuletea.
Biblia imesema ya kwamba furahini siku kila siku na mfurahi kwa kusali na kuomba. Nyinyi bado mumeweka watu hapa ati Sabato Sabato. Hiyo Sabato iko wapi? Mwalimu, tafadhali aya moja tu.
Aya, sawa.
Nimalizie.
Hiyo dakika nitawaongeza.
Utaongeza aya moja tu.
Gani?
Kitabu cha Maombolezo. Maombolezo 2:6.
Unataka kumuomboleza nani?
Mwalimu.
Nenda katika habari njema mzuri sana.
Unaomboleza nani?
Hiyo ni Biblia mwalimu, sio maneno yangu bana.
Maombolezo ngapi?
Maombolezo 2:5 mpaka 6.
2:5
Mpaka 6 mwalimu.
mpaka 6 inasema 2:5-6.
Na
Naona mimi naona macho yangu kwa vizuri. 5 mpaka 6 inasema Mwenyezi Mungu amekuwa kama adui,
kwa hivyo Mwenyezi Mungu, kwa jambo hili Mwenyezi Mungu amekuwa kama adui.
ameangamiza watu wa Israeli,
Mwenyezi Mungu ameangamiza watu wa Israeli,
majumba yake yote ameyaharibu,
majumba yake yote ya wana wa Israeli Mwenyezi Mungu ameharibu, ngome zao zote Mwenyezi Mungu amezibomoa, ngome zake zote amezibomoa.
ngome zake amezibomoa, ngome zake amezibomoa, amewazidishia watu wa Yuda matanga na maombolezo.
Mwenyezi Mungu amezidishia watu wa Yuda matanga na maombolezo.
Hekalu lake amelibomoa kama kitalu bustani,
Hekalu lake amelibomoa kama kitalu, maskani yake ameiharibu.
maskani yake ameiharibu, ameifutilia mbali,
Mwenyezi Mungu ameifutilia mbali, ameifutilia mbali, ameifutilia mbali kwanza sikukuu.
ameifutilia mbali sikukuu na Sabato.
Kwa hivyo Sabato Mungu ameifutilia mbali, kitu haipo, imefutiliwa mbali. Wewe unakaza watu hapa ni Sabato, Sabato. Njooni kwenye darasa langu niwatie chuoni. Hakuna Sabato, ibada ni kila siku.
Una dakika 4 za kama una point, kama una cha kusema. Haya.
Somna mana buk mosomono. Nene ywagruok. Ilikuwa kilio nani maendeleo ya ngano. Ywagruok en ywagruok. Oma ywagruok cha nene bi.
Aya, Ywagruok 2:5 wacho kama: Adier Ruoth Nyasaye oselokore jasigu mi otieko Israel. Osemuko udi madongo duto kendo mier mochiel motegno odwoko piny. Bende osekelo ni Jerusalem kuyo kod ywagruok. Osegolo gik moko duto e hekalu mare mi odong' nono mana ka kiru mowe e puodho. Adier, kama ler ma joge chokore osemuko chuth. Ruoth Nyasaye osemiyo wi ji owil gi sewni madongo kod Sabato e Sayun, kendo osejwang'o ruoth kod jodolo ka iye owang'. Osedagi kendone mar misango mi ojwang'o hekalu mare. Nochiwo ut Sayun madongo e lwet wasigu, mi gigoyo koko e od Ruoth Nyasaye, mana machal gi koko migoyo chieng' sawo maduong'. Ruoth 8. Ruoth Nyasaye osechano mondo omuk ohinga mar Sayun. Ne opime maber, kokethe ma owe.
Wegi kanyo. E higa mar 586 ohinga mar Jerusalem nokethi. Mano gima nitie. Koro Nyasaye nyisogi na Sabato mane gidiro e udigo koro lor gi sechego gidhi Babylon. Mano mokwongo. Sama gigik Babylon, koro lemo nodok piny, nok ginyal lemo e Sabato. Jara ne gin e piny mar wasumbni, ne gitimo gima jogo dwaro. Koro Jeremia ywago Jerusalem Kendo ywago jo-Israel, orwago ruoth e higa mar 86 no, 586 emonegi Hezekia, emonegi ruoth ng'ano Hezekia motho. Koro mano nyisi niya, Sabato ne nitiere to kata kamano nodar jogi oter e twech. Loso ginena 136 Zaburi 137.
Wawacho kama Zaburi 137 wesa adi mwalimu?
Soma wesa 11 kadhi mbele.
11.
Wesa 1 kadhi mbele.
Wesa 1 kadhi mbele wacho niya, ne wabet piny e bath aore mag Babulon, mi waywak ka waparo Sayun. Ne wang'awo thumbewa e yien man kanyo. Joma ne omakowa ne owachonwa mondo wawernegi wend Sayun. To ere kaka dwawer wend Ruoth Nyasaye e piny jomoko nono?
Were gi kanyo. Jo-Israel kosemak moter e twech, ne gikawo thumbegi ma ging'awo e pap aore mag Tigris gi Euphrates. To gima ne nitiere, jo-Babulon nokwayogi niya, kuwerwa wende manuwero Sayun. Daudi wacho niya, ere kaka dwawer wendewa mamit mag Sayun? Ti ng'ato lochoga niya, wende mag Sayun mit, to ok wanyal werogi. Nang'o? Wan e piny mar welo.
Muda wako umeisha.
Sawa.
Waage watu.
Kiny waromo ka kiny aparo. Hapa ni kiny we shall meet tomorrow.
Kesho tuko hapa bado.
We shall be here tomorrow. Kiny wabed ka okinyi, kiny wachak kendo. Awarwako ji duto mondo oyie obi e chokruok. Ka ok kamano, Nyasaye oritu gotieno masani.
Jana sisi ndio tulichagua cha kujadili. Unaona tujadili nini kesho?
You can still choose. I have no choice.
You have no choice. Mwalimu tu unaona tujadili nini? Msalaba.
We shall be there.
Msalaba.
We shall be there.
Tujadili msalaba. Je, Yesu alikufa msalabani?
We shall be there.
Sawa? Haya, hebu waage watu na uweke dua.
Sawa. Kwa hivyo mmesikia hapa tunasoma maandiko ka wasomo muma wan ok wamedi to ok wagol. Asomo muma mare kinene mare ywagruok gi dholuo gi Kiswahili odok gi dholuo. Dholuo wacho ni omiyo Nyasaye notime nade? Nomiyo joka kade jo-Yahudi oweyo ang'o? Oweyo Sabato. Koro mago gin muma, lakini giko to wayudo ni Sabato onge, dhano lem pile pile, yaani lam Nyasaye pile pile. Gimoro ni ling' ni nyaka chop chieng' ngeso kata Jumapili ni koro kidhi lamo Nyasaye no hiyo kitu hakuna, Sabato onge. Mano e kaka muma onyisowa. Omiyo kuom mano waduoko ne Nyasaye erokamano momiyowa thuolo kendo wabede odiochieng' ma kawuono e seche ma kamagi. Jogo duto te mawinjowa kik ubed koluoro ka en puonjruok. Muma wacho maler niya, joga lal nikech koso ng'eyo, yaani dhano lal nikech gikoso ng'eyo. Ta be ni ging'eyo dok gilal. Emomiyo ineno ka jok moko yudore kaka ola. Moro be nawinjo nosieko Rongo Kamagambo. Koro kapo ni ok idwar ng'eyo, ok idwar bedo kod lony, ibiro yudori Shakahola kata ibiro yudori Rongo Kamagambo mana winjo ni dhi mbele ni. Lakini kapo ni idwaro bedo kod lony, ipenjo gima ikia ting'eyo, ibiro ka kuonde aila go ok ibi donje, ibiro yudo yo makare mar lamo Nyasaye. Momiyo chieng' ma iwuok e piny ka, ibiro romo kod Nyasachi kanilame, kendo ibiro yudo ngima mochwere ma nyaka chieng'. Omiyo wabiro loro gi kanyo, wadhi e lamo. Al-Fatiha.
Amina. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Na kuna wale wenye najua wanaogopa labda kuja hapa na wana maswali yanawasumbua. Niwape namba ya profesa, maanake yangu mimi huwa sitoi hivyo hivyo. Natoa tu kwa ninawajua peke yao. Namba ya mzee huyu mwenye kuongea Kijaluo kingi huyu ni 0720 20 21 48, ama nimesahau?
Kwa maswali mwalimu.
Na ni kwa maswali tu, huyo amezeeka.
Amezeeka na ako na wake wanne.
Mzee mzima.
Kama wewe ni binti usitumie hiyo namba vibaya, sababu ako na wake wanne, hana nafasi nyingine.
Hakuna nafasi ya watatu. Hakuna.
Ameshajaza.
Ah. Naam.
Kwa hivyo kama una swali unataka kuuliza, hiyo namba iko WhatsApp, unaweza muuliza 07 20 20 21 48, 07 20 20 21 48.
21 48 kwa masala ya dini, lakini
Na kama hauna swali usichukue namba hiyo.
sawa
Kama sio mambo ya dini, achana na hiyo namba. Na mbarikiwe.
sawa. Haya.
But please, don't make a mistake of giving me the because I never give it to anyone. Because it's not found in Kenya. Haya. Wanere. Kijaluo nimeanza kukamata.